بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العلي العظيم. Zangu Waislamu, kabla ya kuingia katika kuendeleza mfululizo wa khutba zetu zinazozungumzia fanu tadbiri fil maisha, fani ya kupanga maisha kwa Muislamu, napenda kutukua fursa hii tukiwa katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi wa baraka, mwezi wa rahma, mwezi wa zipoa kila aina kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa leo twasherehekea mazazi ya Amir al-Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Katika mada tumekomea kuelezea umuhimu wa tadbir. Leo nataka tusimame na baadhi ya mafahimu, kwa sababu tunapozungumzia jambo, wenye ilmu al-mantiq watuambia at-tasdiqu far'u at-tasawwur, kuliamini jambo kwanza ni lazima ulielewe. Kabla huyalielewa huwezi kuliamini wala huwezi kulikanusha. Sasa kuna baadhi ya maneno ni lazima tuyafahamu kabla ya kuyatumia na kuyaamini. Mfano, Kiarabu tumetumia neno tadbir, kwamba tunataka kujua mpango ama mipango ya maisha, vipi tutapanga maisha. Hili neno kupanga la maanisha nini? Ama Kiarabu neno tadbiri la maanisha nini? Tumenena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katika Qur'ani ameisifu kwa sifa ya mudabbir, yudabbirul amra, atuambia yeye ndio anaopanga mambo. Apanga vipi mambo? Ukitupa ito lako katika huu ulimwengu utaona malimwengu haya aliyoyaumba Mwenyezi Mungu, tangu ardhi, mbingu, nyota, majabali, kila kitu kimewekwa mahala pake na kimewekwa kwa hisabu yake na kimetangulizwa kwa mpango wake. Cha mbee kimewekwa mbee, na cha kati kikawekwa kati, na cha nyuma kikawekwa nyuma. Hata siku moja nilimsikia shekhe mmoja katika akieleza utendakazi na hikma za Mwenyezi Mungu, alinena hala tasawar, haya mato yetu yaliwekwa utosini. Haya mato mawili yalikuwa katika utosi, yakawa huangalia mbingu. Watu wangelibidi watembee kama nani? Kama wanyama yani. Ingebidi uiname katika kutembea ama upige maondo, ndio mato yaweze kusadifu mbee kule wendapo. Kiangalia namna aliyoyaweka Mwenyezi Mungu, hata mwenyewe atuambia hamwangalii namna Mwenyezi Mungu aliyoyaumba haya mato mawili, sio?
Kisha akatwambia walisanan washafatain, kwa uangalia na hunu ulimi, ukaiangalia na hii miomo miwili, namna inavyofumba na namna inavyofumbua mpaka ikaweza kutoa sauti. Hiyo ndio maana ya mipango kwa ufupi. Sasa wanazuoni watuambia katika kupanga mambo, na hapa ndio napenda sasa mupatukue vizuri, na tukitaka kulitumia neno hili sasa tulitumie kwa zipengele hizi. Kwanza kuna kitu kinaitwa atafkiru biaqibati lumur. Ukitaka kupanga, kabla huyapanga, ili uambiwe umepanga, nani mpangaji mzuri, kiungo cha kwanza ni kufikiria matokeo ya mwisho chochote unachokifanya. Na hii waipata kwenye hadithi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam alituambia, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Neno tadbiri limekuya hapo, fatadabbar aqibatahu, fikiria mwisho wake. Mimi nikifanya jambo hili matokeo yake ni gani? Natija zake ni zipi? Hasara zake ni gani? Hiyo ndo tunaita atafkiru biaqibatil umur. Na utakuta mara nyingi watu wasokuwa na mipango katika kunena, katika kutenda, huwa buku la maisha yao sehemu kubwa huyazwa na kitu huitwa mayuto. Utamsikia kila mtu hukwambia nimeyuta, nilinena na jambo fulani nikayuta, nimefanya jambo fulani nimeyuta. Yeye siku zote ni annadam. Kwa nini kuwe na annadam? Kwa sababu siku zote anapofanya mambo hayapigii hisabu kwa kuyafikiria matokeo yake. Husnu tadbir inamaanisha katika kiungo chake cha pili, kiungo cha kwanza napenda mukishike ni atafkiru biaqibatil umur, kufikiria mwisho wa mambo. Pili, al-ityanu bishai'in aqiba shay, ni kufanya jambo baada ya jambo. Haya mambo yana msururu katika dunia, na msururu ule uendemene, kila moya lina mahala pake. Kuna la kwanza, kuna la pili, kuna la tatu, kuna la nne. Sasa moya katika kujua kupanga mambo ni kujua la kwanza ni lipi, ukaliweka la kwanza, la pili ni lipi, la tatu, la nne. Na ndio ule msamiati ulozuka yeo utumiwao sana, ukaambiwa kipaumbele. Yani lipi utalianda mwanzo, lipi utaliakhirisha, utalichelewesha, lipi utalitanguliza. Mfano, haya maneno nimeweza kuyaona makubwa sana, lakini yako katika maisha yetu simple. Leo wewe katika maisha yetu, niko katika fanu tadbiri maisha, tunapopoteza uchumi, moya ni kutojua kupanga la kwanza ni lipi na la pili ni lipi. Nyumbani kuna vijana wawili watatu wako masomoni, kiwango chochote watakachokuweko. Imani yetu tukiketi kunena mabarazani ya mdomo, imani yetu kama Waislamu, elimu ndiyo kitu cha kwanza, elimu ndiyo msingi. Aya ya kwanza kila mtu hunena, aya ya kwanza iliyoteremka katika Qur'ani ni nini? Iqra. Lakini katika maisha yetu na mapato yetu, elimu haiko mwanzo, birthday iko mwanzo. Sijui tumeelewana vizuri sana. Bala hujawahi kusikia mchango ufanywa wewe wa birthday, hufanywa mchango wa fees peke yake. Birthday kutazanywa, hata kama ni bangili, hata kama ni kitu chochote, kufanywe upuzi ule umalizike. Kijana yule ambaye wewe wamfanyia hafla na birthday, huyayua tamu itakaokuya fizi yake utaitoa wapi? Kupamba, Matanga, harusini, sijui nguo mpia, mshono, Idi imekuya, shuga pia. Si tumeona jamanini zitu kama hizi? Sasa moya katika watu wanapokosa mwelekeo wa kupanga mambo yao ni pale wanapochanganyikiwa kutoelewa la kwanza ni lipi waliweke la kwanza, la pili ni lipi ndio waliweke la pili, la tatu ni lipi ndio waliweke la tatu. Ukenda ukalidirika la 10 limewekwa mwanzo na la 9 limewekwa la ngapi? Hiyo ni katika kukosa fanu tadbiril maisha, fani ya kupanga maisha, kwa sababu kiungo cha pili cha kupanga maisha baada ya kupiga hisabu ni kuyua kukieka kila kitu mahala pake na katika mtungo wake. Ndugu zangu wapendwa, hili ndio neno tunalokusudia kwa maana fupi tunaponena at-tadbir, kupanga. Tuwe ni watu wapiga hisabu, hatuendi kiholela. Na Mtume ametuambia tadabbar aqibatahu, hatutongia katika mayuto mara nyingi. Neno la pili lililotumika katika nini yetu ni neno maisha, fanu tadbiril maisha. Ni nini neno maisha tunalolikusudia hapa? Toba, neno al-aish katika lugha ya Kiarabu liko sawa na neno al-hayat, liko sawa, lakini kuna tofauti kubwa katika upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu husifiwa kwa sifa ya hayat, huambiwa ni hai, lakini hasifiwi kwa sifa ya nini? Ya aish. Huwezi kunena Mwenyezi Mungu ni aish. Kwa nini? Kwa sababu neno hayat laangalia upande wa kiruhu, si wa kimaterial. Neno maisha laangalia upande wa nini? Wa kimada. Kwa hivyo unaponena maisha, watu waweza kuusifu mti una maisha, waishi. Waweza kumsifu hayawani ana nini? Ana maisha. Waweza kumsifu mwanadamu ana nini? Ana maisha, kwa kuangalia upande wake wa kimwili. Lakini huwezi kumsifu Mwenyezi Mungu ana nini? Ana maisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana mwili. Kwa hivyo lilipokuwa neno la aishi lienda sambamba na mwili, litakuwa laangalia zaidi upande wa mahitaji ya nini? Ya kimwili. Kwa hivyo tunaposema fanu tadbiri maisha, twakusudia vipi utapanga maisha yako katika upande wa mahitaji yako ya kimwili, sio upande wa mahitaji yako ya kinini? Ya kiroho. Barnamiji ya kiroho iko kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya nidhamu ibadat. Hizi ibada zote tunazozifanya zaangalia upande wetu wa kiroho. Na hapa twaja kwenye neno riziki. Tukija kwenye maisha, twaja kwenye neno riziki. Riziki yafungamana na mahitaji zaidi ya kimwili, ingawa mara nyingine latanganya kwingine. Ndio utakuta katika dua sisi mara nyingi tumuomba Mwenyezi Mungu, tuombe Allahumma arzuqni ilman nafi'a, upande wa kiroho. Elimu si mambo ya kimada. Allahumma arzuqni hajja baitikal haram, ni ruzuku kuhiji. Allahumma arzuqni, utaona zipoa. Lakini neno riziki pia la kusudiwa mara nyingine maana ya maisha na maana pana inayokusanya mahitaji ya kimwili. Tukiweza kufahamu mambo haya, napenda leo nizungumzie mkakati wa kwanza wa kupanga maisha. Niingie kwenye mada moja kwa moja. So tutazungumza fanu tadbiril maisha, fani ya kupanga maisha. Ni misingi gani yataka Muislamu aitumie katika kupanga maisha? Wanazuoni watuambia wa kwanza ni an-nadhmu wal-indhibat. An-nadhmu wal-indhibat, mipango. Neno la kwanza an-nadhmu, wal-indhibat, na kujikomiti katika mipango uliojiwekea, sio kuweka mipango. Mfano leo tunapoingia madrasa au skuli, ukiingia kama ni staff room ama ni ofisi, utaiona mipango ya ile skuli imeandikwa kwenye nini?
Karatasi ama kwenye bodi, ile tunaoita barnamij, kuanzia saa 12:30 ama kuanzia saa 1:30 mpaka ngapi? Saa 11. Kila kitu kitafanyika vipi na kwa wakati gani na mpaka kumalizika siku ile, tunaiita nini? Mipango. Lakini je, mipango ile iko pale tu kwenye blackboard, iko pale tu kwenye manila paper, iko pale kwenye karatasi, ama hukutini watu wajilazimisha na mipango ile kuifuata? Hilo ndio neno la pili. Kwanza tuwe na mipango, pili tuwe na kujilazimisha kuifuata mipango tunayoiweka. Narudia ndugu zangu, katika kukosa mwelekeo kwetu, utaona mambo fulani ukitaka kuyafanya we utaonekana ni mzuka, ama utaambiwa umekuwa mzungu sana, na ni mambo ya Kiislamu. Mfano, ni nani katika sisi ana barnamiji ndani ya nyumbani kwake ya kula? Ulize swala hili, si lazima ya kuandikwa, yaweza isiandikwe, lakini ikawa imeandikika kwenye nini? Kwenye akili, ambao barnamiji ile ya kula pale nyumbani itaangalia misingi kadhaa. Msingi wa kwanza, kipato chako chakubali vipi kuendesha chakula ndani ya nyumba yako. Msingi wa pili, afya yako na ya vijana zako, watakula zakula kwa kuangalia ndisha bora itakayo kusahihisha afya zao. Hakuna. Na ukienda sasa hivi ukataka kuzungumza mfano na mkeo au na watu nyumbani, ndoni tuwekeni barnami, Jumamosi kutaliwa kadhaa na kadhaa, Jumapili kutakula kadhaa na kadhaa. Mara nyingine waweza kupewa jibu wewe mwenyewe ukatoka ukaenda zako, ukafanywa stihizai, ukafanywa nini. Ni mipango. Si tu katika kuangalia tu kwamba nataka kubadilisha kula, bali mipango yaangalia vipi utamanage dakhili yako na khariji yako zilingane. Leo wengi katika sisi tupokea mshahara, tukisikilia tarehe 10, 13, 14, 15 mifuko imekuwa mitupu, wamuona kila mtu hupita akikopa. Kwa nini? Mathalan, ni nani alionena lazima kula mara tatu? Sijui tumeelewana vizuri sana. Ni nani alionena ni lazima kula mara tatu? Pengine madaktari wawe watueleze siku moja, kwani afya yataka kula mara nyingi? Imam Ali alayhi salam asema matatizo mengi yako hapa. Niwaambia siku moja, kwenye hili tumbo ukilifanya kama ya lataka huatiliwa tu, kwamba imefika saa 6 hata huna ndaa, lakini time ya kula ni lazima kuliwe. Nani alokuambia ni lazima ule? Imefika magharibi, ni nani alonena ni lazima katika kula kuwe na kitoweo? Kitoweo kwa mafuhumu yetu ya Kiswahili, si kitoweo kwa mafuhumu ya Kibara. Kibara neno mboga lina maana pana zaidi. Kwetu neno kitoweo ni nyama tu, yani lazima samaki ama nyama ama kuku, kwamba kila siku lazima mtana kuliwe kitoweo, lazima usiku kuliwe kitoweo. Sijui tupo jamanini vizuri sana. Je, hali yako ya kubaliana na kula zitoweo kwa wiki mara mbili? Yani mara mbili kwa siku, kila siku kwa wiki? Haya ndio nakusudia an-nidhamu wal-indhibat. Hadithi ambayo ni mawaidha ya Luqmanul Hakim ameipokea Imam Sadiq alayhi salam, asema i'lam annaka satusal, jua kesho akhira utasimamishwa, utaulizwa. Idha waqafta baina yaday Llahi azza wa jalla an arba, ubarobaro wako, umri wako, hayo siyataki hayo kwenye mada yangu yo. Wa malika, mali yako. Mali yako utaulizwa nini? Mpaka jinsi unavyoyatumia, uliyawekea mpango gani? Si huru shekhe, usinene hizi senti zangu utafanya vile nitakavyo, wa ila kuna israf.
Wakati chakula kinapoketi frijini kikaoza, kikaharibika, wewe ukaona ni very simple kukitukua kibakuli kwenda kukitawanya takani. Katika kipindi zile ni pesa, yale ni matumizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza. Hataulizwa kuswali tu, ndugu zangu, tupanueni fikra za Uislamu wetu. Hataulizwa kufungwa tu, mpaka zile zakula zitawanywao ovyo ndani ya majumba zitakwenda kutolewa, kuulizwa maswali, watu hawana habari kamwe. Israf ni madhambi, tabdhiri ni nini? Ni madhambi, kama vile mambo mengine ya maasia ni madhambi. Madhambi si kuzini tu, madhambi si kujepa tu, matumizi ovyo yasokuwa na msingi ni nini? Ni madhambi. Tunataka tuyatumie, tuyaangalie sana. Mipango ndani ya nyumba, mipango. Mfano leo watu dakhili yao haitoshi na lazima kuwe kwa mtumishi pale nyumbani, kwamba jirani ana mtumishi na mimi lazima niwe na mtumishi. Ada na desturi siku hizi ni lazima kuwe na mtumishi nyumbani na mizi. Na Fatima alayha salam katika zita zimoya, mtume atoka zitani amerudi na mateka, akenda akamuomba Rasulullah, nipana mimi mtumwa mmoja nifanye mtumishi, nimechoka na kazi za nyumbani na zijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya Fatima, mimi nitakupa kitu bora kuliko mtumishi. Kitu gani? Akamwambia, nitakupa uradi, dua, ishikilie hii dua kuisoma itakusaidia zaidi katika kuendesha mambo yako kuliko mtumishi. Ndio ile tunaoiita tasbihatu az-Zahra, tunaoiita baada ya swala, subhanallah mara 34, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, mia hizo. Na kuna riwaya mbili, kuna riwaya yatanguliza subhanallah, alhamdulillah, kisha Allahu akbar. Kuna na riwaya yatanguliza Allahu akbar kisha subhanallah kisha alhamdulillah. Lakini ya kwanza sawa utatanguliza Allahu akbar ama utatanguliza subhanallah, ya kwanza iwe ni 34, mbili zinazofuatia zinakuwa 33. Mwenye kushikilia hii aqiba kulli salatin maktuba, baada ya kila sala ya faradhi ukipiga salamu ushikilie hii tasbih. Ndio alompa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alompa binti yake. Waliporudi nyumbani sasa, sikiza hii riwaya. Riwaya nyingine aipokea Imam Sadiq, wasema kana amirul mu'minin. Wanaume wengi nataka munisikize hapa, wanaume wale wenye wake. Kana amirul mu'minina, alikuwa Imam Ali alayhi salam, yahtatib, na hizi ni siku zake za mazazi yake, alikenda kuni mwenyewe, wayastaqi, akiteka mai kutia nyumbani kwa makeni, wayaknisu, akipiga deki. Yani alipomuona Nana Fatima amezidiwa na kazi, amezaa, amenini, waliketi wakagawanyana majukumu ya nyumbani. Mama Ali akamwambia, mambo ya kuni ni yatia mimi, mambo ya mai ni yatia mimi, na mambo ya kupea na kupiga deki hapa nyumbani ni yatia mimi. Wewe shika jiwe, kwa akishikalia jiwe la kusaga unga, kusaga unga uambike mkate na huku upekete kijana. Bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sayyidatu nisail alamin, nana wa wanawake, amefanya mpaka mikono yake imetoka ngudi. Taban, siko kwenye kupinga, mwenye uwezo anauweza mambo haya afanye, lakini tusifanye kwa sababu watu hufanya, tufanye kwa sababu mipango ya maisha yetu ya kubali tufanye hayo. Kama mipango haikubali, kwa nini twajibebesha mzigo ambao mzigo wenyewe hatuwezi kuubeba? Sitoendelea sana leo, nitakoma hapa, nitarudi niendelee kwa sababu kuna na mazishi leo. Nataka nimalize khutba yangu kwa maneno mawili matatu katika baadhi ya mambo yaliyoendelea.
Ndugu zangu wapendwa, tulipitiwa na Jumanne, wenyewe wameiamkua Super Tuesday, yani athulatha almumayyaz Kiarabu wasema, Jumanne ya kipekee ya sampuli yake. Inamaanisha nini? Inamaanisha Wakenya kwa jumla walikuwa wasubiri hatua ya kwanza katika process ya kwenda kuipitisha BBI ni ipite katika mabunge ya county, sio? Na walikuwa wataka 24. Mimi mwisho niliona 39, sijui basi yalizidi zaidi ya hapo. Mwisho katika kufuatilia habari yuzi niona kama imefika 39 katika 47 na kaunti moja ndio imenena no. Nini tulichokisoma ndugu zangu katika yale nyute mwayayua, siko hapa kuwapasha habari kama rodio, nyute mwayayua yalivyoendelea. Suala langu, mumesoma nini? Mbali na kwamba wewe waunga, mbali na kwamba wewe wapinga, siko hapo. Mtanisamehe ni mkoti Maraga kidogo. Wakati wa kesi ya kura ana maneno maarufu alinena kwamba al-intikhabat laysat hadathan, sio bali hiya ijraat, kwamba vote si event, ni nini? Ni process, ni ijraat, si lile tukio tu, si pale tu ma MCA walipoingia wakanena yes kwa BBI. Tusome yale yote yaliyotokea. Yaliyotokea ni nini? Nafupisha, sitaki kuwarefusha. Kwanza, kwa maoni yangu, ni maporomoko ya kidemokrasia Kenya. Wakenya waliopigana kutoka 1992 tulipokwenda kwa multi-party, tukenda katika kubadilisha katiba, tukenda katika kujenga haki za binadamu, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kuamua. Demokrasia kwa maana hiyo ilikuwa iko, sikwambii kwenye kupigwa msumari wa mwisho, iko kwenye kuvundwa katika kina cha demokrasia ya Kenya. Na la kusikitisha zaidi, walokuwa washishie nyundo kuivunda demokrasia Kenya ni wale walopoteza miaka majela, ni wale ambao walokuwa wamesimama kwa kina kupambana na nini? Na udikteta na kujenga demokrasia. Leo waketizie watuambia Kenya demokrasia ilikwisha. Kwa nini ninene maneno haya? Kwa sababu asilimia kubwa ukiketi nao moya moya ya ma MCA walopiga yes, yes haikutoka kwenye uamuzi wao, si uamuzi wao, ni hofu, si senti tu, ni hofu. Manake ukipiga no, ukipekwa KRA kufuata faili zako huanza kufunguliwa. Kwa hivyo ima ni tarhiban au targhiban, ima ni kwa kutishwa ama ni kwa nini. Sasa ikiwa viongozi waakilishi wanaotengeneza sharia wameweza kuwekwa katika position ya kukosa uamuzi wa kuamua kile wanachokitaka katika hali ambao twadai twaishi katika nchi ya demokrasia, wewe waweza kuniambia demokrasia iko wapi? Isitoshe, yaliyotendeka juzi yametuonesha wazi kwamba hatuwezi kupambana na corruption Kenya, kwa sababu wanaoongoza hii nchi ili tupambane na corruption, wao ndio wanaoendeleza corruption na wao ndio wanaoilinda corruption. Watawala na mpaka zombo za nchi, polisi, mahakama, mkuu wa mashtaka, zote hizi zatumiwa katika kuendesha nini? Ufisadi Kenya. Ufisadi wazi wazi. Hii ni nukta ya kwanza tunataka tuiangalie. Nukta ya pili ni nani aliyoshinda juzi? Nimeona viongozi karibu 6 sijui 7 wako State House wakitoa salamu za nini, za kushukuru na nini. Aliyeshinda nani na aliyeshindwa nani juzi katika ile wanaoita Super Tuesday?
Juzi aliyeshinda ni dikteta dhidi ya demokrasia. Juzi aliyeshinda ni ufisadi dhidi ya nini? Ya uadilifu. Juzi aliyeshinda, endelea mpaka mwisho sasa, ni unyanyasaji dhidi ya uhuru. Juzi aliyeshinda ni kutokuwa na uhuru wa watu kujieleza dhidi. Twafungwa midomo yetu, twanyamazwa, twalazimishwa, twapekeshwa katika nchi ambayo kwamba haina amani. Jana namsoma Profesa Lupumba asema zile nchi za Afrika ambazo mwaziona zina amani, ile mnayoiona amani si amani, ni kinya cha hofu tu. Haina tofauti na nchi zingine ambazo hazina amani. Ndugu zangu wapendwa, haya ni mambo ambayo tunataka tuyasome nje ya scenario. Wewe waweza kuwa uko kwenye mkao washangilia mtu wako uko BBI, na mwingine aweza kuwa uko kwenye mkao apinga kwa sababu mtu wake ako kwenye mkao mwingine. Lakini toka nje ya scenario hizi mbili, isome Kenya inapoekelea, tusome sisi tunapoenda, na tusipoteze katika mambo mengine. Yale yaliyozungumzwa na baadhi, na hatimisha hotuba yangu, sitaki kuyapa publicity katika kutukana watu wa Amu na mamama zetu. Na niliosikitishwa zaidi, wajua watu wanapotukanwa husimama wakajibu, husimama wakawa kitu kimoya, wakenda kwenye data za kihakika wakazionesha data za semaje kuliko hizi habari zinazozungumza kwenye mitandao. Lakini tunapoanza kusukumiana sisi kwa sisi, huwa katika sampuli ya kuzia, na hususan unapowaona wale wanaoita madokta wenye PhD amesimama anena maneno haya, sijui haya mambo ya kina fulani, haya mambo ya kina fulani. Kwa huyo dokta uongoza ukombozi ukutini mkuhitajia kuwe nini. Sitofungua zaidi ya hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi safa'u qulubi dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.